Hapa jijini Dar es Salaam, maadhimisho ya siku ya mashujaa yamefanyika huku wananchi wa jiji hilo wakitakiwa kuwaenzi mashujaa pamoja na wapigania uhuru na waanzilishi wa taifa la Tanzania kwa kudumisha amani iliyopo nchini. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman ndiye mwenye undani wa taarifa hiyo.
Wito huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila wakati wa maadhimisho ya siku ya mashujaa yaliyofanyika kimkoa katika uwanja wa kumbukumbu ya mashujaa Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.
Tanzania tunayoiona namna ilivyo ni kwa sababu tulipata wazalendo na mashujaa wa awali wa kwanza ambao ndio walifanya kazi kubwa sana ya kuweza kulifanya ama kuyafanya mataifa haya kuwa hivi yalivyo leo. Watu hawa wawili ni ishara kama nilivyosema ya watu ambao walikwisha tangulia mbele za haki wakiwa wamekwisha acha alama kubwa sana na ambayo sisi leo tunavaa suti, tunafurahia amani, tunafurahia utu na tunu tulizoachiwa kwa sababu ya uzalendo na ushujaa mkubwa walioonesha wakati wakiwa viongozi wa taifa letu.
Aidha, Chalamila akawataka wananchi pia kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika kujikwamua kuelekea katika hatua mbalimbali za maendeleo, ambapo sasa chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yameshika kasi katika kila kona ya nchi.
Ni namna ambavyo pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kutoa huduma kadhaa katika mkoa wa Dar es Salaam. Mtaona kuna miradi mingi sana kuhudumia Watanzania, mabasi ya mwendokasi, barabara za mwendokasi, pamoja na vituo vya afya, kuboresha huduma za sekta ya afya kwa ukubwa wake, elimu ya vyuo vikuu, elimu ya sekondari. Zote hizi zinadhihirisha ushujaa wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ameurithi kutokana na sura na taswira ya waasisi wetu ambao waliasi taifa hili na mpaka hivi lilivyo leo.
Katika maadhimisho hayo viongozi mbalimbali walijitokeza wakiwemo viongozi wa dini katika uwekaji wa mashada maua pamoja na silaha za jadi sambamba na kuombea mashujaa waliopoteza maisha yao katika kupigania uhuru wa taifa la Tanzania. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.